Fungua pamoja nami kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 17, tusome ule mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Mathayo 17 ule mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Utakuta maneno yanayosema hivi: nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Rudia tena pamoja nami, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ule mstari wa 20 na msisitizo wetu uko katika mstari wa 20, anasema hivi: Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Ule mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya wanafunzi ambao walipotoka mlimani na waliposhuka, na Yesu akawaambia nendeni. Walipofika kwenye kile kijiji au katika ule mji, walikutana na ndugu ambaye alikuwa na mtoto aliyekuwa anaumwa, aliyekuwa na pepo au aliyekuwa anaanguka na kifafa. Biblia anasema huyu ndugu akampeleka huyu mtoto kwa hao wanafunzi, na hao wanafunzi walikemea wakaomba, lakini yule mtoto hakuweza kufunguliwa. Na Yesu alipokuja, yule ndugu akamwambia Yesu ya kwamba nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako ili wamwombee, lakini hawakuweza kumwombea. Na Yesu akakemea lile pepo, saa hiyo hiyo likatoka. Ule mstari wa 19 utakuta maneno yanayosema, kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Manake baada ya Yesu kukemea lile pepo likatoka, hao wanafunzi walimtafuta Yesu kwa faragha. Walimtafuta Yesu kwa faragha, na ndani yao walikuwa na swali, au walimuuliza swali la namna hii ya kwamba mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ni swali ambalo liliwasumbua ndani ya mioyo yao, ya kwamba wameomba kama walivyofundishwa na Yesu, kila ambacho Yesu aliwafundisha wamekifanya, lakini wakashangaa ya kwamba wao hawakuweza kutoa lile pepo, na kikawasumbua ya kwamba Yesu alipokuja dakika chache tu bila kutumia nguvu ameweza kukemea lile pepo likatoka. Kwa hiyo ndani yao hilo swali liliwasumbua, na watu wengi ambao tumezungumza nao wana maswali kama sita ndani ya mioyo yao, na mimi nimetamani kuanza na haya maswali ili yatuweke mahali pazuri, na inawezekana pia na wewe una maswali ya namna hii, na nina uhakika ya kwamba kupitia kipindi hiki cha leo kuna mahali pia ambapo Mungu atakusogeza na Mungu atakufungua. Swali la kwanza, tumekutana na watu ambao ndani yao wanajiuliza, kwa nini nimeomba lakini sivuki kwenye hili jaribu au kwenye hili pito au kwenye haya mapito? Kwa nini nimeomba lakini sivuki kwenye hili jaribu au kwenye hili pito au kwenye haya mapito? Kwa nini sivuki? Na walio wengi ndani yao wanajiuliza hili swali ya kwamba kadiri ninavyozidi kuomba ndivyo jaribu linavyozidi kuongezeka, au kadiri ninavyozidi kuomba ndivyo huu mlima unazidi kuongezeka. Kwa hiyo walio wengi wanajiuliza hili swali Ya kwamba kwa nini nimeomba lakini sivuki kwenye hili jaribu au kwenye hili pito, na kwa nini kadiri ninavyozidi kuomba ndivyo jaribu linavyozidi kuongezeka. Na nimekutana na mama mmoja akaniambia, mwalimu, kabla sijaomba angalau nilikuwa na nafuu, lakini baada ya kuanza kuomba ndivyo jaribu limezidi kuongezeka, ndivyo hili pito limezidi kuwa kubwa, limezidi kuwa gumu. Kwa hiyo ni swali ambalo linatesa watu wengi. Na swali la pili, kwa nini Mungu mimi hanisikii? Kwa nini Mungu mimi hanisikii? Ni swali ambalo liko kwenye mioyo ya watu. Najua na wewe unayetutazama siku ya leo au unayenisikia, najua swali hili liko ndani ya moyo wako ya kwamba kwa nini Mungu wewe hakusikii. Na ukikaa na watu wengine wanakuwa na shuhuda ya kwamba nilipita kwenye pito hili na nimemwomba Mungu amenivusha, lakini wewe umeomba maombi ya kila aina, ni kama vile Mungu amenyamaza, ni kama vile Mungu hakusikii. Kwa hiyo ndani yako kinakusumbua ya kwamba kwa nini Mungu mimi hanisikii. Na swali la tatu linalokuja ya kwamba au sijui kuomba, au sijui kuomba. Nimekutana na baba mmoja ananiambia, mimi ni mlokole wa miaka mingi kidogo, lakini kuna mahali napita nimeomba na kuomba, ni kama vile Mungu hata asikii maombi yangu, ni kama vile Mungu hata haoni. Na swali lililokuja akaniuliza, mwalimu, au sijui kuomba, au sijui kuomba, au sijui kuomba. Na najua ni swali ambalo liko ndani yako kwa sababu umepita mahali pagumu au unapita mahali pagumu. Ndani yako unalia asubuhi, mchana na jioni, unalia na unaomba, unafunga na kuomba, lakini ni kama vile Mungu haoni. Kwa hiyo swali linalokuja ndani yako ya kwamba au sijui kuomba, au sijui kuomba. Na najua ni swali ambalo linakutesa, ni swali ambalo linakusumbua. Na swali la nne, wapi ninakosea? Wapi ninakosea? Kwa sababu kama ni kuomba, nimeomba namna ambavyo nilifundishwa, nimeomba, lakini sioni nikivuka kwenye hili jaribu, sioni nikipata mpenyo kwenye hili jaribu. Kadiri ninavyozidi kuomba ndivyo jaribu linavyozidi kuongezeka. Wapi ninakosea? Wapi ninakosea? Ninajua ni swali ambalo linakusumbua. Na swali la tano, nini nifanye sasa ili niweze kuvuka kwenye hili jaribu? Maana kama ni maombi, nimeomba vya kutosha bila matokeo yoyote. Nini nifanye sasa ili niweze kuvuka kwenye hili jaribu? Maana kama ni maombi, nimeomba vya kutosha bila matokeo. Ninajua ndani yako unajiuliza hili swali ya kwamba nini nifanye sasa? Kwa sababu kama ni kufunga nimefunga, kama ni kuomba nimeomba, kama ni kuhudhuria makongamano ya maombi nimeenda, lakini bado jaribu langu liko pale pale. Kwa hiyo ndani yako unajiuliza ya kwamba nini nifanye sasa ili niweze kuvuka kwenye hili jaribu, maana nimeomba na kuomba bila matokeo yoyote. Ndio maana tuko hapa asubuhi na mchana kukueleza ya kwamba bakia kwenye tumaini lako, bakia kwenye tumaini lako. Maana yake unachotakiwa kufanya, hakikisha ndani yako jaribu haliwi kubwa kuliko imani uliyo nayo.